Baada ya maduka yake kadhaa kuharibiwa wakati wa maandamano ya Saba Saba, duka la pamoja la Nice Digital City lililo huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, limerejelea shughuli siku 7 baada ya kuporwa na wahuni. Mwanzilishi wa duka hilo Njiru Mkombozi akisema itamlazimu kuchukua mikopo kurejesha biashara hiyo aliyokuwa ameijenga kwa zaidi ya miaka 38. Kamau Mwangi anaarifu.
Jumatatu asubuhi, siku 7 baada ya tukio la uvamizi kwenye duka la pamoja la Nice huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, duka hilo limefungua milango yake tena kwa umma, japo kwa tahadhari. Duka hili lilikuwa kati ya biashara zilizoelekezewa ghadhabu ya waandamanaji Jumatatu ya wiki jana wakati wa maandamano ya kumbukizi za siku ya Saba Saba. Ila leo
Leo tuko kazi. Hotel, supermarket ambayo ilifunjwa ikaporwa na hao wakora, leo tumefungua, wafanyakazi wamerudi.
Ufunguzi wa leo ukiwa ni wa duka la pamoja na sehemu ya mankuli tu. Njiru Mkombozi ambaye ndiye mwenye biashara hii anasema kuporwa kwa duka lake kumemfedhehesha mno, kwani biashara hii ameijenga kwa miaka isiyopungua 38.
Imebidi nirudi kwa bank nikope pesa na nilipe ile ingine nilikuwa nimekopa. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Kumbali nyinyi nyote mchunge hizi biashara zote na tulinde sisi wenyewe, hata tukisaidiwa na polisi.
Hata hivyo, Njiru anasema kamwe hatotaka kushuhudia kilichomfika wiki jana, kwani imembidi kuanzia upya kwa kuchukua mikopo, akidai kwamba biashara hiyo hakuwa ameichukulia bima.
Nice itakuwa inapewa GSU wakuwa wanalinda mgomo, maandamano ikiwa hata kidogo, sababu singefikiria ingebadilika iwe sio maandamano ya Saba Saba, ili iwe ni looting na kuvunja na kuiba Nice na kuchoma.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.